Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, hadhara yetu hii ya leo, Naibu Waziri wa Mifugo Abdallah Ulega, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Mtoro Sultani, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Pwani, mwenyeji wetu wa hadhara hii Sheikh Hamisi Mtupa, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ndugu yangu Abubakar Kunenge, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhaji Musa Sami, Mheshimiwa Sheikh Musa Hemed bin Juma Al-Hemed Al-Bukhari, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, mashekhe wote wa wilaya na mashekhe wa kata, msemaji wetu wa leo Sheikh Muharram Mziwanda, viongozi wote wa baraza na viongozi wa serikali na vyama mbalimbali mliohudhuria, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya habari, dada yangu Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama, wakina mama wote mliohudhuria na kina baba wote mliohudhuria, walimu wa madaris, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli jambo lolote likifanywa halikosi kuwa na mzee wa kumalizia, na leo vijana wangu wamezungumza sana, kuanzia khutba ya kwanza ya Sheikh Muharram Mziwanda amezungumza kiufundi na kwa muda mfupi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuzingatia aliyosema ili tuweze kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mawanja yaliyopita. Lakini vile vile tunashukuru wasemaji wengine waliokuja baada yake, Sheikh Alhadi, Sheikh Hamisi Mtupa pamoja na mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge. Mwenyezi Mungu awafikishe juu ya yote aliyosema. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyafuata na kuyafanyia kazi. Kwa maneno ambayo wametangulia kuyasema, mimi nina mengi ya kusema, lakini sisemi. Katika haya mawili niliyopewa kuyafanyia kazi, moja la kusema na nyingine la kuomba dua. Kwa hiyo nirudi moja kwa moja katika jambo hili la kuomba dua, kwa sababu ndio jambo la kizee na ndio jambo la kiutu uzima na la mwisho. Wingi wa maneno hausaidii. Khairul kalami ma qalla wa dal, bora ya maneno ni yale yaliyochacheka na yakafahamisha maana. Niwahimize tu Waislamu kwamba tuzingatie, lakini nimshukuru na kumpongeza Sheikh Hamisi Mtupa na mashekhe wake wote wa wilaya na kata na waalimu wa madaris na viongozi wote wa baraza katika mkoa huu wa Pwani pamoja na mkuu wa mkoa na serikali yake kwa kuanzisha hadhara hii. Nimpongeze sana, wamefanya jambo la maana na kubwa baada ya kukosekana hadhara kama hii kwa muda mrefu. Sasa leo tumetia ribiti hapa kwa kuianza hadhara hii, na imeanza tu, lakini mahudhurio yamekuwa makubwa. Hadhara inapendeza, mpangilio pia ni mzuri.
Utulivu unatosheleza, namna mahudhurio ya wazee, vijana, kina mama, jinsi walivyoweza kuhudhuria na kukaa kwa utulivu, inaonyesha kwamba ni hadhara iliyopangiliwa, imepangiliwa vizuri na inapendeza. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote, lakini aijalie hadhara kama hii mwakani iwe kubwa zaidi kuliko hapa. Niwaingize katika dua pamoja, ili tumpe nafasi mgeni rasmi atuzindulie mradi huu wa mpango mkakati wa mkoa wa Pwani. Mpango mkakati wa mkoa wa Pwani ni jambo muhimu sana, jambo kubwa ambalo ndiyo kelele yangu ya kila siku inayozungumza kuhusiana na maendeleo kwa Waislamu. Kwa hiyo mkoa wa Pwani umeitikia vizuri na mpango mkakati huu utatusaidia sana katika kuweka mkoa kimaendeleo katika upande wetu sisi Waislamu. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma zile sura tatu, wal Asr, Liilafi Quraish na Qul a'udhu birabbil falaq, kisha tusome ile dua ya kuondosha makero inayoanza kwa kusema la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Tukiwa na nia kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama tulivyopanga hapa katika ratiba, na kuombea amani na utulivu katika nchi yetu, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu vile vile nia zetu atuondoshee majanga haya ambayo yametuzunguka sisi hapa Tanzania na kuzunguka dunia nzima kwa ujumla, lakini vile vile atuondoshee shida zetu mbalimbali tulizokuwa nazo na atuondoshee makero mbalimbali tuliyokuwa nayo, na vile vile Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu tulizo nazo. Kila mmoja katika sisi atie nia yake kwa sura hizi tatu na kwa dua hii ya kuondosha makero, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila kitu, lakini aujalie mkoa huu wa Pwani kuweza kutimiza mipango yake kwa ukamilifu, na awastawishe viongozi wa dini wa mkoa huu, na atustawishe na sisi huku taifa, lakini awastawishe vile vile viongozi wa serikali walioko katika mkoa huu, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri ya kila mmoja na atupe baraka ya kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuanze kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.
الحليم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ممن دعاك في هذه الليلة المباركة فأجبته، وسألك فأعطيته، واستقالك من عثراته فأقلته، واستغفر لك من ذنوبه فغفرته. رب أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، واجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم اردد كيد أعدائنا في نحورهم، واشغلهم عنا بشاغل لا يستطيعون رده. يا الله يا الله يا الله. اللهم من أرادنا أراد المسلمين بسوء فاشغله في نفسه وماله وباله، واجعل تدبيره في تدبيره. يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا، فلا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hii ni Mtoro TV.